Najua kuwa watu wanakujua wewe kama ni Chenga, lakini mimi nakujua utambulisho wako halisi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha nini kusema hivi? Namaanisha kuwa cheo chako kazini nakijua, uko jeshini, na hapa mmekuja kwa program moja tu ya kumtafuta Mr. Narabuku. Cha kukwambia tu kwamba mkiungana na mimi mtafanikiwa, lakini mkienda kwa staili mnayoitaka mtayatimba.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku.
Mjumbe, mbona umenitoa haraka haraka ofisi umenileta huku nikajua kuna vitu muhimu vipi? Kuna ulaji, ni maana nimeandaa na chenchi kabisa.
Mtendaji, laiti kama ulaji ungekuwepo ningekushirikisha ndugu yangu. Haiwezekani nikapata kariziki nikakaficha mwenyewe, ni uongo.
Hakuna ulaji.
Hakuna ulaji.
Ni nini?
Ni masuala tu ya kibinadamu ambayo nataka kuyajua kupitia wewe.
Sasa ni nini hicho?
Unajua mtendaji, wewe ni mtu wangu wa karibu sana, lakini katika mtaa wangu nasikia kuna fununu ambazo hata mimi mwenyewe sizifahamu. Kwa hiyo wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukanitoa haya matongotongo nilionayo.
Nikusafishe mboni, uone, uelewe. Naam.
Katika mtaa wangu nasikia kuna usalama wameingia, na sio usalama tu, mpaka askari tayari washamwagwa katika eneo hili. Sasa sijajua shida ni nini, labda unifumbue macho katika hili mtendaji. Yaani mpaka hapo tayari nishajua. Kumbe wapo.
Ah, umeelewa.
Nishaelewa.
Mwalimu wako wa Kiswahili ni mzuri sana. Sikia. Ni kweli wapo, ila kidogo. Sasa dirisha hili iwe siri, wamekuja kufuatilia Narabuku kuba babake. Na unajua ni kesi gani? Ile ya mgombea mwenza kupotea.
Wewe hiyo.
Na hii kesi iko kanda maalum. Niliitwa. Mimi hata
We, mtendaji. Mtendaji. Sasa nataka kujua kitu kimoja. Yaani haya majambo yote yanavyoendelea mwenyekiti anajua hili swala?
Mwenyekiti anajua.
Jumbe. Yaani ndugu yangu ndo umenifumbua macho. Nilikuwa sijui chochote kuhusu hili. Lakini kwa sababu nishaelewa sio shida. Hamna shida.
Umenielewa sasa. Mimi naondoka huku na jingine labda.
Lingine lipo.
Na
Unajua ile shamba la kule chini bondeni pale
kwa mzee Kwiko. Na
tumekubaliana na yule mteja anaweza akaja kati ya kesho au kesho kutwa. Lakini kwa sababu mwenyekiti simuelewi, mimi naona hii saini utaanguka wewe.
Imeisha.
Uchukue hela.
Si saini tu. Ukitaka dole gumba, ukitaka peni, wewe kijanja.
Kuna milioni 12.
Tumetajirika. Ile ICT ya milioni 3 napata.
Akapata. Kweli?
Yaani ukitaka saini ya hivi, ukitaka ya dole gumba, ukitaka hata kisigino.
Mimi nakuamini. Imeisha ile.
Una kitu.
Nitafika mbali.
Una kitu. Au unaona kama hela inachelewa au tuwape kabisa kiwanja kabla ya kutupa hela?
Hiyo kamari sasa.
Kamari.
Tusifanye huo mchezo. Unajela. Haya. Asante mtendaji. Haya.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale.
Wewe Kibonge Mayele. Haya, msuli umepeleka wapi? Wakati unatambua kwamba utaratibu wa magenge haya mwanaume, tena kama wewe unatakiwa ukifika kwenye magenge haya kama hujavaa msuli, vaa kikoi. Haya, viko wapi hivyo vitu vyote na hujavaa kwa nini?
Wewe Narabuku wewe. Hebu naomba tuheshimiane kwanza. Yaani kitu ambacho hamkijui, mimi ni kijana. Kwa hiyo kuna muda lazima nivae vizuri, nipendeze, yaani niwe bling bling. Sasa kila saa navaa misuli, navaa mikofia ya ovyo ovyo. Unafikiri mimi mzee nina mvi kama wewe? Wewe si una mvi hizo? Mvi sio za ukoo hizo, hizo mvi za age imeenda 6 age plus.
Ah! Unajibisha, unajibisha.
Unanipiga?
Unajibisha.
Unanipiga?
Unajibisha.
Mbona tunapigana tena Narabuku?
Unajibisha. Bei inapokuwa nazungumza sitaki kujibishwa na kufuata utaratibu wa magenge haya. Kwa nini hujafuata utaratibu?
Nisiongee ukweli? Ah, uonevu bwana huu bwana.
Unaongea tena, unaongea mimi.
Basi baba,
Unaongea ukweli na umechoka eh?
Tunaoneana bwana huku bwana. Ah.
Sasa iko hivi, haya nyanyuka, utakuja siku nyingine kuzungumza shida zako, atoka.
Nisikilize bwana. Kwa hiyo utataka nizungumze nilichokuja nacho au niende kwanza nikavae msuli eh? Ah, niambie kweli, niambie kweli, nikavae msuli au niache pigwe na hewa, ila nina ubuyu ambao hata ukiumumunya auishi leo wala kesho.
Kumbe umekuja na habari zangu na usemi. Sasa usingesema toka mwanzo.
Umeanza na mapepe, nifanyeje sasa? Sasa kumbe wewe umenipa kazi au ulitaka ile kazi mpaka nibebebe na nini jembe kichwani? Unajua kanafanya kazi.
Basi sawa, mtu wa kazi. Mtu wa kazi. Haya, zungumza mtu wa kazi.
Bwana, nimefuatilia lile swala ambalo umenishirikisha mzee mwenzangu, yale mambo yana ukweli, tena ukweli wa hali ya juu. Wapelelezi wapo, na mbaya zaidi wale wapelelezi, swala ambalo limewafanya waje hapa ni kuhusu yule mgombea mwenza aliyepotea. Hawajui amepotea potea vipi, wanakuona wewe unatamba tu, hali kadhalika na mimi mwenyewe, kwa hiyo hawaelewi. Ndio maana wakaita wapelelezi ili kusudi waweze kuangalia shida nini.
Ina maana hizi taarifa mwenyekiti kakoswa nazo?
Yaani sio kakoso tu, mbona kila mtu anajua? Nashangaa wewe mwenye bei yake mjini hapa, mwenye hii watu hawajakuzingatia na hawajakuambia huu ubuyu. Na nikudokeze labda jambo ambalo hulijui, wameagiza mpaka kanda maalum kwa ajili ya kuja kuchunguza hili swala. Ndugu yangu, kuwa makini, naona kana kupoteza hivi. Hayacheki sio mazuri, ila kana kupoteza.
Sawa. Ndio maana Butua ananipindishia pindishia maada, kumbe na ndugu zake wanajua na yeye asemi.
Ndio balaa kuongea na walevi hiyo.
Sawa. Asante kwa taarifa na hizi habari. Mpaka kanda maalum.
Ndio maana yake wewe si mtu mzito. Kwa lazima uanze na uzito na wao pia. Hawajaja kitoto babu. Jishikilie bei.
Yaani wameshindwa wenyewe, wamenipeleka kanda maalum jina langu.
Hey, na hao kanda maalum hao sio muda wanaingia. Wewe mwanangu utakuwa unashinda ndani tu.
Kama wanakuja na waje kivyovyote vile nitawapokea. Mimi ndo NarabukuBey, hakuna ambacho kinanishinda chini ya jua. Nikitaka kiwe unaweza ukaenda.
Bwana we, serikali ina mkondo mrefu. Angalia mkondo wako kama mfupi sio ukajichanganya.
Na huo mkono ni mimi, mkono mrefu. Huu mkono unaona huu. Kono langu la nyani nikimtia mtu hapa, kazi anayo. Kibonge Mayele, nenda, nimekuelewa.
Sasa sawa, lakini baba mimi si nimefanya kazi au nafikiri kazi ndio ya kuweka jembe tu kwenye bega hili? Kazi nimefanya, kwa hiyo lazima nipate sasa mpa. Kwa hiyo ndugu yangu, Sasa mpa najua una. Nikiangalia genge lako limesheheni kila kitu pale. Kwa hiyo naomba mazingira nikale na mimi ndugu yangu.
Unapenda eh? Mambo ya kitonga slope unapenda eh?
Ndio kazi kulipana.
3-6. Huruma sio malezi. 3-9. Msaada sio haki yako. No sapampa, no service.
Sasa na mimi nasemaje? Ubuyu pia sio haki yako. Nitakapokuja kwa mara nyingine uwe na sasampa.
Mwambie nyuko sikishie mimi wewe nyuko. Kenga blue, kenga wa pink orange. Toka! Kengo muda, kengo mwanawati. Mnaletea session. Mnaletea mpaka kanda maalum. Waje kunichunguza mimi. Sasa wapeni salamu zao. Watajuta mbona. Na mimi ndo bei. Na siku hizo wananiita bei, na wewe niite NarabukuBey.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao ya
Kwanza ni kushukuru mwenyekiti wa serikali kuu kwa kuitikia wito wangu. Karibu sana. Hapa nimekuita mwenyekiti, nina swali moja la msingi ambalo nataka kukuuliza. Hivi mwenyekiti, katika serikali yako hii kuna maaskari ambao wamekuja wananipeleleza mimi NarabukuBey na ujanabii?
Maaskari? Wewe nani amekupa hizo taarifa?
Hizi taarifa nimepata kutoka kwa mashushushu wangu. Si unanijua NarabukuBey na matawako wamenifikishia, wameniambia hao maaskari wapo kwenye mtaa huu na wananipeleleza. Hizo taarifa ni za kweli?
Oh. Mimi binafsi kama mwenyekiti sijapata hizo taarifa za ujio wa mapolisi. Na kama wangekuwa wamekuja basi ningejua. Lakini pia kama watakuwa wamekuja basi labda watakuwa na mambo yao tu. Unajua sasa hivi kidogo mambo hayapo shwari. Ila sio kwa niaba ya kukupeleleza wewe. Kama ujio wao ungekuwa ni kuhusu wewe, basi hizo taarifa pia ningekuwa nazo.
Mwenyekiti, kuna jambo jingine lolote ambalo unanificha au kuna taarifa ambazo hutaki mimi nizijue?
Mimi hicho ninachokuambia ndicho ninachokifahamu. Sasa nikufiche nini tena? Ikiwa kama pakitokea taarifa zozote wanakufuata na kukupa taarifa.
Basi sawa, kama kweli hakuna kitu kingine ambacho unanificha, basi shega. Kama unavyojua mimi mwenyekiti na kukubali, serikali ninao na natambaa nayo na nakuahidi tena kwenye kampeni zako zijazo mimi nitasimamia show, mbona utawashinda.
Ila Narabuku, wakati mwingine mjaribu kuwa na adabu. Unapokuwa na taarifa za kiofisi, hebu fika ofisini na sio kuniita hapa sehemu yako ya biashara.
Nimekuelewa mwenyekiti Kakoso, nimekuelewa.
Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala, haiwezi masihara.
Kibonge Maele. Nadhani unafahamu kuhusu ujio wa maaskari waliokuja hapa. Na hizi taarifa nilikuwa nazo mimi pamoja na mheshimiwa hapo mtendaji. Lakini kwa bahati mbaya tayari zimeshazagaa mtaani na zimefika hadi kwa Narabuku. Sasa kwa maelezo ambayo nimeyapata kwamba wewe unawezekana ukawa umehusika.
Jamani, unajua nimeacha mambo yangu yote kule mtaani. Nikasema nije niwasikilize viongozi wenzangu, mna kipi cha kuzungumza. Leo hii mnakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Hivi mimi na ninyi tumefanya kazi ngapi na hazijavuja? Ijakuwa hii hatuheshimiani jamani kwa hili jamani.
Kibonge Maele, muogope Mungu basi. Sawa, sisi hutuogopi, hutuheshimu, basi muogope Mungu. Ili jambo alikuwa anajua Chemani pamoja na mimi. Nikasema kibusara nikushirikishe, nikakwambia manake hao watatu ndio tulikuwa tunafahamu. Sasa hivi mbele ya Chemani unataka kukataa, manake nini? Unifedheshe, uniaibishe.
Aha, kwa hiyo kumbe nyinyi mna majibu kamili. Mmeniita hapa kunisuta, mmeniita hapa kwa ajili ya kuniuliza mambo yenu ya kipumbavu, au mnataka nini?
Alafu kwa nini wago unasubiri mpaka tutumie kukuhoji sana ndio useme ukweli? Mara ya mwisho ulivyotoa hizi taarifa ambazo zilizokuvuja ukaahidi hautoweza kutoa tena na utakuwa mkweli kwa kila jambo. Sasa hivi mheshimiwa amekupa hizi taarifa, wewe umezipeleka, alafu anataka ukatae. Unahisi unaweza kutuficha sisi?
Na wewe ni kiongozi.
Jamani, kwanza kusema kweli, mpenzi wa Mungu, yule baba Narabuku kama kaniloga. Yaani kila nikikutana naye, hata kama nina siri yoyote ambayo ipo kwenye moyo wangu, mimi namwambia. Yaani hamwezi kuamini, mpaka mambo yangu ya ndani namshirikisha Narabuku. Kiukweli mimi ndo nimemwambia Narabuku hayo mambo. Lakini naombeni mnisamehe kama familia yangu, haya mambo yaishe. Kiukubwa zaidi, kiuongozi zaidi, tuyamalize tu.
Kwa hiyo umemwambia Narabuku kwamba kuna maaskari wamekuja kwa niaba ya kumpeleleza.
Na mbaya zaidi nimemwambia kwamba ili swala hata wewe unalijua mwenyekiti.
Aya. Sasa uone kama umemtia doa mwenyekiti, umemfedhehesha, umemvua heshima yake alionayo. Basi ni kiongozi, unashindwa kufuata maadili ya uongozi.
Sasa Kibongomele, wewe nenda.
Sasa hapa naondoka kwa lipi?
Wewe nenda.
Kwa lipi jamani, naondoka hapa viongozi.
Wewe nenda, haina shida, tutaendelea kuwasiliana.
Lakini mimi bado mwenzenu.
Ndio.
Hadi siri za ndani. Hii kiboko. Chamani, naomba unisamehe sana. Yaani kiukweli sikudhani kama itafika huku. Mimi nilimshirikisha kama kiongozi, kama mjumbe wako, nikiamini kwamba ujumbe ukifika pale utakuwa salama. Kwa nisamehe mimi ndo nilimwambia.
Unajua mtendaji, mimi nilikwambia kwamba Kibonge Maele kusema kwamba hawezi kutoa tena taarifa ilikuwa bado sio solution ya kuweza kumwambia hizi taarifa. Sasa hili limeshafika kwa Narabuku. Unahisi hili zoezi litawezekana tena?
Tupambane, tupambane. Chamani, naomba unitume. Nitume nikafanyie kazi, alafu tuone mwisho wake utakuwaje.
Kibonge Maele, hapa tuna kazi ya ziada ya kufanya. Acha ni wazi tuangalie tunafanyaje.
Sawa chama.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge